Restez en mouvement. En avant, marche. Restez en mouvement. Gauche, droite. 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 Avancez. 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 Musique, arrêtez. Attention pour l'entrée de l'équipe officiante. Attention pour l'entrée des chefs guides. Attention, musique, changez musique. Musique, yaka, fou. Attention. Chef guide, en avant, marche.
Attention à toutes les unités JA. Attention JA. JA toujours. Tutasi mkutano wote iweze kusimama. À la campagne. Attention à toutes les unités JA. Attention JA. JA toujours. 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 Mkutano wote tunaposimama. Attention aux gardes d'honneur. Attention pour l'hymne de l'unité. À toutes les unités Gada, vous.
Mwenyezi Mungu, tunalimidi jina lako kwa sababu unazidi kuwa mwema kwetu. Tuliweza kuamka toka kifo cha mauti kupitia usiku, ukatuweka tena hai miongoni wanaosimama leo. Tunasema jina lako litukuzwe. Siku hii ya Sabato, siku ya kupumzika, siku ya kustaajabia yale ambayo uliyoyaumba, uweze kutubariki ili kwamba nasi tuweze kuburudika katika siku hii. Kwa sisi ni wanyonge, ni watenda dhambi, tumejisalimisha kwako ili kwamba uweze kutuongoza, uweze kutubariki, na kila sehemu ya ibada ya leo uendelee kuibariki, na tutakaporudi turudi tumebarikiwa. Wale ambao wanao haja utaendelea kuziangalia, na tunaomba tukitumaini katika jina la Kristo, amina.
Gauche, droite. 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 Gauche, droite.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Tunawatakia nyote Sabato njema. Muda huu ambao tumeufikia ni ya kuweza kuwaonesha timu ambayo Bwana ameamua ya kwamba iweze kuwahudumia kwa programu ya mchana wa leo. Kuna washemasi wa nne ambao Mungu amewaweka kando leo ili wasaidie kuchukua vitakatifu vya Bwana, na nitawasihi wasimame na mmoja wao atasalimia mkutano. Amina. Mungu awabariki. Unaweza kuketi. Tuna kiongozi wa nyimbo ndugu Samuel Masereli, naye asimame asalimie mkutano. Amina. Uketi. Tuna kwaya Injili ambayo ndiyo itakayomtangulia mhubiri wetu wa leo. Nao tuwasi wasimame na kiongozi asalimie mkutano kwa niaba ya kwaya. Amina. Nanyi mketi. Kanisani tuna vijana viongozi mbalimbali ambao tumehudhuria nao ibada mchana wa leo. Tutawaona katika programu zingine, lakini nialike grande delegation kutoka Eglise Francophone Goma Ville waweze kusimama. Vijana wote kutoka kanisa jirani la Kifaransa Goma Ville waweze kusimama. Quels sont donc les totems des grands Manitou que nos braves sages ont dressés pour nous? Autour du feu qui dansait nos monnaies, en cadence ils disaient,
La vaillance de chacun de nous. Pangolais laborieux, Pangolais laborieux, Pangolais laborieux.
Éléphanto social, éléphanto social, éléphanto social.
Loup très discret, loup très discret, loup très discret.
Marché sympathique, marché sympathique, marché sympathique.
Chamel Poli, Chamel Poli, Chamel Poli.
Voilà donc les totems des grands Manitou. Pangolais laborieux, Pangolais laborieux.
Éléphanto social, éléphanto social.
Loup très discret, loup très discret.
Marché sympathique, marché sympathique.
Chamel Poli, Chamel Poli.
C'est là donc les totems des grands Manitou. Pangolais laborieux.
Éléphanto social.
Loup très discret.
Chamel Poli.
Braves et braves, bravo.
Mungu awabariki na muwe na
Tutachukua vitabu vyetu, Biblia Takatifu. Tunakuwa katika kitabu cha Zaburi 126, 126 ya Zaburi, tutakuwa kwa fungu la 5. Ataanza na Kifaransa na tutamaliza na Swahili. Zaburi 126 5 inasema hivi katika Kifaransa: Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Kiswahili inatamka hivi: wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Neno la Bwana. Tutapiga magoti tukinyenyekea, tukiomba. Mungu mtakatifu mjuu sana, tumenyenyekea tukitambua kwamba tuko wadhaifu mbele yako. Ndiyo maana mbele yako tunaomba msamaha wa dhambi zetu. Asante kwani Kuwa miongoni ya watu wako hai katika huu mjini ni neema, tunasema jina lako litukuzwe. Wana wako umewaongoza ili waje wasikie nini umewatayarishia kwa siku ya leo. Asante kwani uliwafikisha salama na tunajua pia kwamba utawarudisha salama. Tunatia mnenaji mikononi mwako. Ana neno ambayo ametayarisha kwa juma nzima kabisa, akitutayarishia hii ambayo itatusaidia katika mioyo yetu tukijitayarisha kuja kwako karibuni. Utupatie utulivu, utupatie kusikia. Tumie Roho Mtakatifu ili atufundishe zaidi ile ambayo mwalimu atatuandisha leo. Tutakapoyaelewa na kuitia katika matendo, kama shule ya Sabato iliyotuambia tuwe nuru, tutaweza kuangaa. Utupatie kukutegemea, utupatie kukufanana, ili watu wanapotuona wakuone wewe. Tupe mwenendo mzuri, ili safari ambayo ni ndefu tunapokusubiri tukue tuko tayari kukulaki mawinguni. Saa zote ambazo zinabaki tunazikabidhi mikononi mwako, utatulinda na amani yako iwe pamoja nasi, kwani tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Ingine kwetu katika chama kunapochaguliwa viongozi kuongoza vijana kwenye ngazi ya wilaya ama station, kabla rasmi hawajaingia kazini, wanasimamishwa rasmi mbele ya mkutano na kupewa uongozi. Ndiyo maana wilaya yetu ya Goma Ville tulikuwa na uchaguzi siku zilizopita, kukachaguliwa kamati ya viongozi wa vijana katika wilaya hii ya Goma Ville, na seremoni hii ingelipaswa kuongoza na mchungaji Bidere mwenyewe, lakini kwa sababu ya kazi ambazo anakuwa nazo, wachungaji wote wanakuwa pale kwenye makao makuu ya field yetu, na akaacha uongozi kwa mzee wa kanisa Corneille Masirika, na ndiye tunamuita hapa, anaenda kutoa kuongoza hii seremoni, na mtafuata namna ambavyo imeandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa sawa kijana kuonyesha timu ambayo imechaguliwa kwa kuongoza vijana katika wilaya yetu ya Goma Ville, na tukiwa tukiita mtu atakuja hapa mbele. Ni uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 21 mwezi ya 12 iliyopita mwaka wa 2025, na ilitakiwa kuchaguliwa viongozi kwa district yetu. Ilitakiwa kuchaguliwa kiongozi mkuu ambao tunaita coordonnateur, kuchaguliwe madirecteur ambao wataongoza maklabu mbalimbali, na kuchaguliwe trésorier, kuchaguliwe secrétaire, kuchaguliwe aumônier, kuchaguliwe clairon, lakini pia na wakonseye. Na wale ambao walichaguliwa watapita hapa mbele kila mtu anaposikia jina yake. Kwa coordination, yule ambaye amechaguliwa kuongoza vijana katika district yetu ni Lutre Discret, apite hapa mbele. Makamu wake ni Josue Kisunzu, apite mbele. Ule haiko iko safari. Tunaenda ku maklub. Yule ambaye amechaguliwa kuwa directeur wa Club des Aventuriers ni Jean Masereli, apite mbele. Makamu wake ni Lois Masirika, apite mbele. Rudia nyuma mwisho huku. Nasema aliyechaguliwa sawa adjointe wa direction ya Club des Aventuriers ni Lois Masirika, apite mbele. Club des Explorateurs, yule ambaye amechaguliwa ku direction ni Even Ruvusha, apite mbele. Adjoint wake ni Jordan Lambasha, apite mbele. Club des Ambassadeurs, aliyechaguliwa sawa directrice ni Amani hajafika. Adjoint wake ni Ombeni Tshisekedi, apite mbele. Waliochaguliwa ku Club des Jeunes Adultes, titulaire ni Bienfait Kwibuka, apite mbele. Adjoint wake ni Daniel Nzanzu, apite mbele. Secrétariat itaongozwa na watu wawili. Titulaire ni Iben Ruvusha, iko deja hapa, na adjoint wake ni Heritier Baraka, apite mbele.
Président chef.
Trésorerie itaongozwa na Lois Masirika, ako deja hapa mbele, na adjoint wake ni Jordan Lambasha, naye iko hapa mbele deja. Aumônerie itakuwa na Daniel Zanzu, iko deja hapa mbele, na adjoint wake ni Ancien David Igaragara, iko hapa mbele. Clairon itaongozwa na Bienfait Kwibuka, David Amani, Nice Rwanyange na Christian Makuta. Wenyewe wako wapite mbele. Bakonseye ya hiki hawa watu wote ni Mzee Pasteur Ngirente, karibu mbele, Madame Zabibu, Ancien Tony Mbazuviake haiko, Préfet Lavi Martin akuye mbele, Diacre Eli Magambo kama iko apite mbele, Ancien Alphonse Misagwe haiko, iko safari, Baruku Msanganya na Jonas Karaboni. Direction ya PCM itaongozwa na Heritier Baraka, iko hapa mbele, na adjoint wake ni Innocent Kwibuka, naye apite mbele.
Asante sana. Tunafika kwa kipindi cha kukaribisha na kutia nguvu waliochaguliwa. Kwa hiyo Tutahitaji anayekuwa na bendera aingie, kwa sababu chef ambaye amechaguliwa kuongoza wilaya hii ya Goma vile anakuja ongoza vijana, na kwa hiyo tunahitaji anayekuwa na bendera ama drapo aingie. Asante. Na anayekuwa na fimbo ya uongozi aingie, na yule anayekuwa na Biblia na yule anayekuwa na kitabu ya nyimbo aingie.
Asante. Kwa hiyo nitahitaji mzee apite mbele na shefu apite mbele. Basi shefu ambaye tume vile ataongoza vijana na asante sana, asante sana. Hiyo inaonyesha ya kuwa shefu unaenda ongoza vijana katika mwaka huu na kuendelea vijana wapatie morale ya kutumikia kazi ya Mungu, na Mungu atakapokuja basi sote tumlaki mawinguni. Tapokeza Biblia, tapatia mzee Biblia. Biblia ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama usome ile Biblia hautakuwa na nguvu ya kuongoza mkutano, lakini tunaomba Mungu akuwezeshe ili kuongoze, upate nguvu ya kuongoza vijana katika mwaka huu. Usome sana Biblia hiyo. Tapana kitabu ya nyimbo. Ulikumbuka Daudi. Daudi wakati alipokuwa akipigana alikuwa na omba makwaya na waimbaji wapite mbele wakati wanaimba ndipo walikuwa wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo tunakuomba wakati unakuwa na prepare fundisho ukuwe na imba, itakuongezea usi maarifa. Tunaenda kufimbo. Fimbo pale tunapatia pouvoir ya kuongoza, tunapatia pouvoir ya kuongoza vijana. Mulugha takiwa nasema tuguhaye ubutware. Kwa hiyo hiyo fimbo ni ya kuongoza, bâton de commandement, uongoze vijana, haiko fimbo ya kuwapiga.
Nialike wazee wa kanisa wenyewe wako humu ndani waje kusudi tuombee hawa viongozi. Kungoja wazee wangali wanafika. Tutasoma katika waraka wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura yake ni wetu. Tunakushukuru sababu umetufikisha siku ya leo na umetupa muda huu wa kuweka wazi na mbele ya kanisa lako viongozi wa vijana. Mungu wetu, tunakuomba uwatakase, wahurumie dhambi na makosa. Tunapowaweka mbele zako na mbele ya kanisa, ni kwamba watakuwa kielelezo. Hawawezi kazi hii bila wewe. Na ulimwengu wa leo, ulimwengu wa vijana, ni ulimwengu ambao unakuwa na changamoto, lakini tunaomba uwavike Roho wako, watakapoongoza waongoze kwa mamlaka kutoka wewe na kwa nguvu kutoka kwako. Wafanye wawe nuru ya kuangaza. Wanapoangazia vijana, waangazie na ulimwengu mzima, kwa sababu huduma yao ni huduma ya kiulimwengu. Asante Mungu wetu kwa sababu utawawezesha, utawabariki, na tunaombea hivi katika jina la Yesu, amina.
Asante sana, Mungu awabariki na mrudi kwa nafasi zenu. Asante, tunafika kipindi maalum ambacho tulikuwa tukisubiria sana. Ndiye anaongoza vijana kwa sababu yeye ni chef, ni directeur wa club ya ene, na ni yeye ndiye anayesimamia JIA hapa katika kanisa letu, na kuifanya leo alifanya tangu zamani na anaendelea kutuongoza ili kiroho chetu kiweze kupanda. Ndio kwa maana naye kama pioneer wa kanisa hili tunamtolea naye hiki cheti ili aweze kujua kuwa kazi yake wajia wameisikia vizuri.
Asante sana. Bwana awabariki sana. Wale ambao wamepewa vyeti warudie nafasi zao, tubaki na hao ambao hawana masertifika. Asante. Na nitakuwa nikialika Chef Elise Shamba ambaye walisahau kumtambulisha. Yeye alitokea katika kanisa la Kitubu na ni theologien. Alimaliza theologie, yani ni mchungaji wa mwanamke. Wangapi wanampokea? Asante sana, Mungu awabariki. Bienvenue chef Gats, karibu sana. Grand Manitou Chamel Poli, avec tout le respect, approchez. Grand Manitou Elefanto Social, avec tout le respect, approchez chef. Asante sana. Sasa hawa
Usitoke kwenye mpango wake Yesu atatufani, kivume bahari ichafuke, shika imani yako. Mambo unayopitia ni ya muda kitambo, shikamana naye Yesu. Waliotoka ndani ya safina wote waliangamia. Usitoke kwenye mpango wake Yesu atatufani, kivume bahari ichafuke, shika imani yako. Mambo unayopitia ni ya muda kitambo, shikamana naye Yesu. Waliotoka ndani ya safina wote waliangamia. Waliotoka ndani ya safina wote waliangamia. Hata sikujibu, endelea kumtegemea Yesu. Walibatizwa katika moto. Hata sikujibu, endelea kumtegemea Yesu. Kwa imani, walibatizwa katika moto. Linda imani yako kuliko vyote uzima. Ukipoteza imani hauwezi kuipata. Linda imani yako. Itaongoza mbingu, kama kukiuombe, maombi, hakuna shida. Waliodumu katika maombi, wote walitoka washindi. Waliodumu katika maombi, wote walitoka washindi.
Tena watu wa Mungu, Mungu ni mwema na siku zote, hata tuangalie wakati kama vile natembea sana, Mungu ni mwema. Kila nyakati Mungu anazidi kuwa mwema, na uhai wetu ni tangazo la hii wema wake. Kwa majina naitwa Davide Migaragara, ni mtumishi wenu mzee hapa kanisani mahalia, na mbingu zilikubali ili kwamba niweze kusimama hapa. Nilikuwa nikija hapa kwa ajili ya matangazo tangu nilipowekewa mikono kama mzee, na nyakati zingine nilikuwa nikiishia hapo katika darasa ya shule ya Sabato, lakini leo Mungu akakusudia kwamba niweze kuwa chombo cha kuweza kumegewa mkate. Basi jina la Bwana lisifiwe. Na kabla tuingie katika somo, kwa sababu tulikala kwenye viti kwa muda mrefu, nina kaufu tu kidogo na mashaka ambayo ninayo ni kwa kuangalia muda ambao tunao. Waliotangulia walisema, wajia walianza sema labda wanafukuziwa na kulaumiwa kwa sababu ya kuponda muda. Sasa najiuliza, je, nami mtanichoka kwa ajili ya muda? Hii ni sabato yangu ya kwanza, tafadhali tusikie ni nini ambao Mungu anakusudia ili kwamba iweze kunenewa kupitia kinywa changu kutoka maandiko yake matakatifu. Tulikaa kwa muda mrefu, na mwalika mwimbisha nyimbo aweze kutuongoza kwenye wimbo wa 32, ingalau tu vipindi viwili sote tukisimama na ukijinyoosha, ili kwamba tuingie katika somo ya leo tukiwa na nguvu.
32 tangu kuamini. Je, ninao wimbo mzuri.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, sifa zikurudilie mara tena kwa wema wako na kwa kusudi hii ambao uliweza kusababisha tuwe Waadventista wa Sabato. Zaidi ya ile, tuendelee kuishi na kuendelea kutukuza wewe kama Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Basi wakati tunataka jifunza, tunataka kula mkate wetu wa Sabato ya leo, uweze kuandaa vinywa vyetu vikiwa masikio, tuweze kula na kushiba, na hapo mwishowe tuseme jina lako ni lenye nguvu. Basi wakati tunataka tafakari, utaongoza kila hatua. Mimi tu ni kiombo kidhaifu, unitumie, na hao watu wako ni wadhaifu pia, uwawekee nguvu ya kuweza kusikiliza na kulinda utulivu. Watoto pia ambao tunakusanyika nao hapa, uwape utaratibu na uwape kuwa na maarifa, na zaidi ya yote, wakati utakapoitwa kwa majina, Hawa watoto, wazazi, wazee wote ambao wanapatikana katika mkutano huu tuweze kukulaki Yesu Kristo mawinguni. Basi endelea kuandamana nasi, tunakuomba tumaini katika jina la Kristo. Amina. Mtaniruhusu mseme wasikilizaji wangu wa kwanza wa maalum ni hawa ndugu zangu huku. Nitaweza tu kuwanongonezea kidogo tu kuhusu maandiko, na tutaangalia tu kasomo kamfupi. Watoto, sawa, niko tayari kuambia habari za Yesu. Habari za Yesu ya kwanza ni kulinda utaratibu, si vile? Mumeipokea basi ile habari? Tuone walipokea. Okay, Mungu awabariki. Tunataka angalia somo ambayo inasema kusimama na wazazi wetu. Kusimama na wanani? Okay, wakiwauliza nyumbani kusimama na wanani? Huko wale wenyewe wanatafutiwaka mkutano, unaangalia mzazi, mtoto wangu iko wapi? Anakutafuta mkutano, atafanya nini? Hata kupata. Sasa kisa ambayo nataka tuelekeza mwisomo hapa, mwaka jana si mlikuwa nasikia huku kulikuwa wakimbizi, si vile? Juu ya mavita walikimbiaka, walikuwa na wakiao mabashi wamoya kule Mugunga, wengine Kanyaruchinya, wengine mafamie dakei. Siku moja ni kisa ambao mimi mwenyewe niliona. Nilifanya nini? Niliona kwa sababu wazazi wangu wenyewe walikuwa miongoni ya watu ambao walikuwa wakimbizi. Nilikuwa nimeenda kuwatembelea na nikaenda angalia mzazi, ilikuwa siku ya kupokea. Siku gani? Ya kupokea. Kisha mzazi, unajua kunakuwa utaratibu, wanapatia majeton na kwa wanaitaka taille menage, donc wanaangalia mko amo watoto 2, mko amo watoto 5. Kisha unasema ni recensement. Sasa ile ni makambi sasa ya wakimbizi. Kisha wakati ya kupokea inaomba mtoto akuwe na nani? Na mzazi yake kuonesha huyu anahitimisha tai yake. Sasa ni kitu ambacho niliangalia, napenda tujifunze kitu. Kuna mzazi mmoja alikuwa katika lupango anatapokea. Simkimbiza anahitaji ya msaada, si vile? Bunga, maragwe na nini, vyote walikuwa wanahitaji. Sasa katika mstari naangalia mzazi, mama na bwana yake, yani mama na baba wa watoto fulani, walimuita aweze kuingia ndani, anaonyesha jeton, wanamwacha anaingia. Kufika ndani hana usalama, iko naangalia wale watoto wako wapi? Juu wanataka wapokelesha, hawatawapatia mesure ya taille waliandikishaka, na njoo watoto hawaonekane. Tuko pamoja? Njoo watu ambao walikuwa wanahusika na kuorozesha ile majeton wakasema, weye onesha hao watoto niliandikishaka hapo. Mzazi anasema mambo nilikuwa nao sawa, napotelea pale mwa ile mkutano, sijui kama nitawapata namna gani. Wakimwambia ingia pale pembeni kwanza, wakaitwa wakufuata na wakamwambia kama hawako tunataka kupatia tai mbili, donc tutakupatia kama ni kibakuli kimoya cha papa na kibakuli kimoya chako we mama. Walikuwa na watoto 5. Sasa huyu mzazi aliposhangaa na kukosa namna ya kufanya, aliweza kukubali tu kuchukua hivyo vibakuli viwili. Imagine watoto 5 anajikuta katika lupango ya kupokea msaada unakuja, lakini watoto hawako. Jiulize ilikuwa wewe na magharibi utakuwa na haja nini ya chakula. Na hii inatupeleka kama watoto, inabidi tuambatane na wazazi wetu, sivyo? Wakituambia mubaki hapa, tunabaki. Wakituambia twende, tunaenda. Na jambo ambalo ningeliwakumbusha watoto wenzangu, sisi Biblia inatuambia hiyo habari ya Yesu nyongezo inatuambia kwamba watoto ni urithi. Watoto ni urithi wa nani?
Wa Bwana kwa wazazi wao. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi. Kitabu ni cha Zaburi, sura ni ya 27. Tutasoma mstari wa 27, mstari wa pili hadi wa tatu. Ya pili nasema, mnajisumbua bure kuamka asubuhi mapema na kuchelewa kwenda kupumzika magharibi. Mujipatie chakula kwa jasho lenu. Mungu anatimiza mahitaji ya wapendwa wake hata wanapolala. Hii kwanza ni jambo la tumaini. Sasa mstari ya tatu, watoto ni uzuri kutoka kwa Yahweh, uzao ni zawadi yake kwetu sisi. Neno la Bwana. Sasa swali, je, hao watoto walionekana kuwa urithi mbele ya wazazi wao? Hao watoto wazazi wanataka pokea bunge itawasaidia, hawakupatikana, iliwasaidia? Sasa ni wangapi wanaosema nasi kama labda tulipoteaka tunakwepa wazazi, hatutaongezaka kwa sababu sisi ni urithi wa wazazi wetu. Tutasimama na mmoja atajitoa muhanga kuja hapa mbele atuombee. Karibu. Wengine tusimame.
Macho kwa ombi. Mungu utulinde, Mungu tutupe watoto wa Mungu, Mungu tulinde tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Bila kuvuka dakika 5 au 10, na hapo tukifikisha hiyo wakati, basi jina la Bwana litaendelea kutukuzwa. Somo yetu ya Sabato ya leo inaitwa kuvuna kwa uchungu. Kupanda, tafadhali, kupanda kwa uchungu, kuvuna kwa furaha. Kupanda kwa uchungu, kuvuna kwa furaha. Katika maisha ya kawaida, mara mingi tunaangalia tu upande ambao uko negative. Tunaangalia tu hiyo mzigo ambao inaonekana katika jukumu fulani, lakini hatutaangalia ni baraka ambayo inakuwa connected na hii jukumu ambao tumeitwika. Kunakuwa pia katika safari, mtu anachoka sana wakati anapoenda safarini, lakini ataangalia namna gani atakuwa akipumzika na kuweza kufurahi kisha mchoko. Na katika maisha ya Kikristo ni hivyo hivyo tu. Wakati tunaambiwa kwamba kama Wakristo inabidi tuweze kuchukua msalaba na kumfuata Kristo, tunaanza angalia msalaba. Msalaba nitauchukua namna gani? Waimbaji waliweza kutangulia wakisema wazee walibatizwa katika moto. Labda tunaweza kuwa tunasahau pia hii ubatizo ni ubatizo ambao inakuwa ubatizo wa moto, si moto wa halisi, bali ni moto wa kiroho. Maisha magumu, majaribu, mateso, hiyo yote ni ubatizo wa moto. Lakini wimbo ulisema wakabatizwa katika moto, na ndiyo maana sifa zao zinatangazwa katika Waebrania 11. Ni kwa sababu waliweza kujisalimisha, waliweza kupanda katika uchungu, na ahadi inawasubiri ili wapate kuvuna katika raha. Sasa mwito, kabla sijaingia lesoni, tusiwe watu wa kutizama tu negative, wa kutizama tu miiba yaliua bila kuangalia uzuri waliua. Pia tuweze kukumbuka ahadi za Bwana ambazo aliweza kuzitutolea. Aliweza kusema katika Mathayo 28 mstari wa 10, ni vifungu ambazo tunajua 19, 20. Aliahidi kwamba hataweza kuacha watumishi wake, watu wake, kila mtu ambaye anayemfuata hataweza kumwacha hata hadi mwisho wa dunia. So ni kumaanisha kwamba haijalishi namna gani uchungu, vipindi mbalimbali ambavyo tunavipitia, ahadi ya Bwana inabaki hapo hapo tu, hata tuacha. Na tukiendelea tutaweza kuvuna mavuno kwa furaha. Wakati tunasoma katika kitabu ya Wagalatia, Nitaalika msomaji mmoja atakayeweza nisaidia katika kitabu cha Wagalatia sura ni ya 6, tuweze kuangalia, je, kuna wale ambao wana namna yao nyingine ya kuweza kupanda na mwishowe tu wavune kwa furaha. Wagalatia, je, umepafika? Sura ya 6 na mstari wake ni wa 6 na wa 7. Uweze kutusomea Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7.
Galatia sura ya 6 mstari wake wa 6 na wa 7 panasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Fungu la 7, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ni neno la Bwana.
Amina. Hapa somo ni kwamba haijalishi unahitaji kuvuna namna gani, kile ambacho unahitaji kuvuna ukipande na ndicho utakachofanya nini, utakachovuna. Kuna walimaji, nadhani kuna watu fulani hapa ambao waliweza kufanya mlimo, nami pia nilifanya mlimo. Kama unahitaji kuvuna mbegu za mahindi, inabidi uweze kuweka udongo, katika udongo mbegu za mahindi. Maharagwe ni vile vile. Sijui namna gani, tuseme mtama, utaweza kupanda hiyo mbegu na ndio utakaotarajia kuweza kuivuna. Tuweze kuangalia kisa cha walimaji. Wakati wanachukua hatua ya kuweza kulima, kwanza wanaandaa shamba. Kisha kuandaa shamba ndipo wanaweka mbegu. Tuangalie kipindi kabla waweke mbegu, kunakuwa kulima, wanachukua jembe, wale ambao wanakuwa na matrakteur wanatumia trakteur, lakini na wagharimu kwanza kuchoka, kufanya kazi, kutoka jasho, kufedheheka na mvua na jua, mpaka watakapofanya nini? Kupanda mbegu, na hapo wanaendelesha katika sehemu nyingine za kuweza kungojea mavuno. Sasa kuna watu ambao kupitia uvivu, kilimo fulani kiwe ni cha mihindi, kinafika anaangalia temperature, lakini eske mwi siku eske nitaweza lima kweli? Daire mvula inataa nyeshi. Boni ningelienda hata ma 6 heures, nitaenda kwa hata mu après-midi au moins nianze angalia hewa. Siku ya kwanza inapita vile, labda itakuwa ni siku yenye iko tu mubaya na mvua. Ile siku inapita. Wengine mwenye shujaa akiwa tu na mpango, kesho ni kulima, anaenda lima. Kesho ni kwenda palilia, anaenda palilia. Tukijitahidi kukompea hao watu wawili, wale ambao walipanda wa kwanza ni watu ambao wana fursa kubwa ya kuweza hata kupata tuseme ununuzi kwa urahisi, na wanaweza kuuzisha vitu vyao au kuviweka sokoni kwa bei ambayo ni nzuri. Ule ambaye alilima nyuma atavuna na njombo imeshakuwa ya mingi, bei imeshapunguka. Kati ya watu wawili tunaangalia huyu wa kwanza ambaye alienda katika shamba na kuilima, haikujalisha mateso, haikujalisha jua ambayo angeliweza kukabiliana nayo, atapata faida nyuma. Ndio raha ambayo tunaangalia kwa walimaji. Lakini tuweze kukumbuka kwamba nasi pia kama Wakristo tunamaliza kuangalia katika Wagalatia kwamba kile tunachopanda na ndicho tutakachofanya nini? Tutakachovuna. Wani wapatie mfano, wakati nilikuwa ningali etudiant mu 2018, tulikuwa tuko nasomea hapa kunani institut, tuseme wapi pale hapa ku ISC. Siku moja nilikuwa na 1000 tu mfukoni, na wakati nilikuwa ya kurudia, nimechoka tangu asubuhi 8 mpaka 16, nimechoka, nilikuwa nimetoka nyumbani bila kula. Lakini wakati ya kurudia nilikuwa na possibilities mbili.
Ya kwanza ilikuwa ni kuchukua bisi, ilikuwa ni 500 francs inifikishe Majengo, na ya pili ilikuwa kujisaidia labda nipate chapati au maziwa nipande nina nguvu. Lakini wakati niliweza kukompare hivi vitu viwili vikanichanganya, nikasimama kando karibu ya kafetaria nikiwaza wengine waitikia, wengine wanapita wanarudia, metu ningali mumawazo, chapati, maziwa au niende twala bisi kusiniers. Kwa kweli nilikuwa na haja ya chakula, lakini katika vitu viwili kile kitu ambacho ningelichagua na matokeo yangefuata. Kukula chapati na kunywa maziwa ndio, lakini ningepiga piet kama vile tunasema mpaka Majengo, na wakati ilikuwa imesonga mbele. Lakini pia kutizama kwenda kuchukua basi ilikuwa ni vigumu, nitafika huko na njaa, mawazo yangu iko kwenye nini? Chakula. Lakini wandugu wenzangu, ni kwamba nilikuwa na kitu tu kimoja cha kuweza kuchagua, na wakati niliweza sema bo ni delibere, labda ningekuta hata maziwa 500 na reserve, mimi nikiangalia sikukunywa tena maziwa bila hata ya kuisindikiza, haitanisaidia. Ilikuwa changamoto, lakini mwishowe Mungu asifiwe, niliamua tu kwa tu niende chukua basi. Na wakati nilikuwa katika basi nilisema basi mawazo tu iliendelea katika chakula, chakula, chakula. Na mwishowe nikaweka fikiri ndani mwangu, David, usiogope. Angalia kwanza chakula yenye iko kumungini. Wamekuandalishia chakula na utaikutana kumungini, usiofu. Donc mbisi tulianza Sinyerse mpaka pale Kiisi, boniko tunagombana. Chakula, chakula, okay. Wamekuwekea chakula nyumbani. Sijui kama unapambana na vitisho gani katika maisha yako, lakini hiki ni kitu ambacho kilinikuta katika 2018. Na hapo katika machaguzi yangu ilikuwa kupanda mbegu na kuvuna ilikuwa kufika nyumbani nikutane chakula. Mahali ambapo ningelikula hiyo chapati na kunywa maziwa, ningelikuwa tu na haja ya kufanya nini? Ya kula. Na ningelifika nyumbani chakula iko. Hii maisha ambayo tunapitia kama Wakristo inakuwa kama namna hii. Tunaangalia tu tuseme ni mashaka, udhaifu ambao unaonekana katika siku ya leo, bali hatutaangalia tungefanya kinyume ya hayo mashaka au kuyakabilia, kukabiliana nayo, tungeweza kupata thawabu na kufurahi. Na wakati kunakuwa tuseme mlimaji ambaye hakulima, wengine walilima, katika mavuno yeye ndiye atachukua pesa na kwenda kununua. Kama hana hiyo nguvu ya kuweza kununua kwa niaba yake mwenyewe, ataweza kwenda kufanya nini? Boss, nikopeshe wani, nipatie kibakuli sana vuna nitakupatia. Anaingia katika madeni, ijapokuwa alikuwa na mwanya, alikuwa na wakati ya kuweza kutumika. Sasa ni vitu ambavyo vinatutishia maisha yetu wakati sisi kama Wakristo tunasikiliza ya kwamba inabidi tujikane nafsi zetu wenyewe, inabidi tuweze kujisalimisha kwa Kristo na kungojea taji la uzima. Ni vitu ambavyo vinakuwa mzigo kama 200 kilo kwenye kichwa cha mwanadamu. Lakini katika mifano ambazo zinapatikana katika historia, tunaangalia vielelezo ambavyo ni watu ambao walipanda mbegu na mwisho wakaweza kuvuna. Na hii ni jambo la kutuweka tumaini ya kwamba nasi pia tukipanda mbegu tutaweza kuvuna. Msomaji uweze kutusomea katika kitabu cha Yakobo sura ni ya 3 mstari wa 18. Yakobo sura yake ni ya 3 mstari wa 18. Tusikie ni nini ambayo tunajifunza hapo. Yakobo sura ya 3:18, mpafika soma.
18 yake inasema, Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Amen. Tunda la nini? La haki linapandwa katika nini? Amani, na wale wanaofanya nini? Ndio, ngoja nisome hapa kwangu. Na tunda la haki linapandwa katika amani na wale wanaopenda amani. Ni kwamba katika pambano ambazo tunazo za kila siku tuweze kupanda tunda la haki katika amani. Na hii amani tunaipata si nafasi nyingine isipokuwa kwa Kristo. Inabidi tumpokee Kristo katika maisha yetu au tukubali tuweze kuongozwa naye, na ndipo tutakuwa na amani. Katika Yohana, wakati Yesu alikuwa akiwalaga wanafunzi wake, hasa wa mitume wake 12, aliweza kuwaelezea mambo ambayo yeye mwenyewe kabla aingie kwenye msalaba angeweza kupitia, lakini akaweza kuwatangulia, tuseme kuwatangazia mambo ambayo wangeweza kuyapitia magumu kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha ya Kikristo. Lakini ukisoma katika Yohana sura ya 16 mstari wa 33, hapa Yesu aliwaambia, na hayo hivi vyote ambavyo mnaangalia ni negative. Akasema, na hayo nimewaambieni ili muwe na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, kwa sababu mimi kama Kristo nimeushinda ulimwengu. Tunasema nini? Ilikuwa ni jambo la faraja na la kuwawekea nguvu. Aliwaelekeza mahali ambapo wangeweza kupata nguvu, na hapo ilikuwa ni katika yeye kuwa na amani ndani ya Kristo. Katika misukosuko za dunia hii tunahitaji kuwa na amani. Tunaangalia kwamba kinyume cha amani kunakuwa misongo, na kuna nani parable ambayo tunajua katika Biblia, yani tuseme ni hadithi ambayo inaeleza watu wawili. Mmoja alikuwa ni mjenzi na mwingine naye pia ni mjenzi. Wa kwanza akajenga juu ya yani nafasi ambapo angeweza kutizama vya dunia, angeweza kufurahishwa na mambo ya dunia. Lakini mwingine akaweza kujenga nafasi ambapo atafikiri zaidi juu ya Kristo. Tukumbuke wale ambao yule ambaye alijenga kwenye mnara akajenga kwenye mwamba na mwingine akajenga kwenye mchanga. Hii ilikuwa ni utashi katika hatua zao, ilikuwa ni kupanda mbegu. Tuangalie mavuno. Yule ambaye alijenga kwenye mwamba, tufani ilipovuma, kama wanainjili walivyosema, tufani hata ivume, tuendelee kufanya nini? Tuendelee kumfanya nini? Kumtegemea Yesu. Huyo ambaye alijenga kwenye mwamba, tufani ilipovuma, dhoruba ambayo ilituma pepo na kuendesha miti iweze kuyumbayumba, alibaki imara na nyumba yake hakuweza kubomolewa. Tunasema nini? Tuangalie huyo ambaye alijenga kwenye mchanga, dhoruba tu kidogo, tufani tu kidogo inavuma, nyumba yote nini? Chini. Hizi ni mashido ambazo Wakristo tunazipata wakati tumejenga juu ya mchanga. Ni mahali ambapo tunapata tuseme vipindi, tunapata majaribu, mitego, tunaanguka kwa sababu tumejenga kwenye mchanga na bali si juu ya Kristo. Tusomee Mithali. Mithali sura yake ya 11. Kitabu ni cha Mithali. Tusikie ni nini ambayo tunaambiwa hapo katika kitabu cha Mithali 11.
Kitabu cha Mithali 11
11 mstari wa 18 nasema nini?
panasema, mtu mwovu hupata mshahara wa udanganyifu, apandaye haki ana thawabu ya hakika. Neno la Bwana.
Amina. Ni kwamba tuangalie mambo ambayo yanatukia, yanafuata kupanda katika haki, kuendelea kumtumainia Yesu Kristo. Na kuna vitu ambavyo vinahitajika kwa mkulima Mkristo ambavyo anaweza kujisaidia navyo katika kipindi chake cha kupanda mbegu. Tukumbuke tunachopanda ndicho tunachovuna. Sasa kama Wakristo, kuvuna kwetu leo kutaweza kutusababishia Tuseme kupanda kwetu tafadhali leo kutatusababishia sisi tuweze kuvuna maisha ya milele. Kuna vitu ambavyo vinahitajika kama wapandaji wa Kristo. Ya kwanza ni kupiga hatua, hata kama inaonekana ni jambo ambalo ni ngumu, unajitia nguvu tu, unaweka amani mwako ingalau vitu ambavyo unavipitia, na unapiga hatua katika kutenda hiyo ambayo ni tendo uliangalia ni jema ya kupeleka kwenye haki. Ya pili ni kuomba. Tukue watu wa kuomba. Tukaangalia katika maisha ya Kristo aliweza kushinda kupitia maombi. Kunakuwa pia kuvumilia. Mlimaji anapopanda mbegu, hasema atarajie kuweza kuvuna asubuhi. Alipanda leo, hata alipanda mapema namna gani, hatarajii kuvuna kesho asubuhi au jioni, hata alipanda namna gani au kuwekea maji. Anasubiri wakati mwafaka wa kuweza kuvuna. Pia nasi katika maisha ya Kikristo, tunapojua Kristo anarudi karibuni, tuweze kuweka mbegu ya uvumilivu na kuwa na subira. Hapa nitaweza kusoma nukuu ambayo inapatikana katika kitabu cha Ellen G. White, ni Testimonies for the Church, Témoignage pour l'Église, nao ni kwenye ukurasa wa 327, nao ni paragrafu yake ya pili. Nitaweza kunukuu haya maneno. Katika ushindi wa mwisho, Mungu hatakuwa na matumizi na watu wale ambao hawaonekani popote wakati wa hatari na mashaka, wakati nguvu, ujasiri na ushawishi wa wote unahitajika ili kushambulia adui. Unajua, katika maisha ya Kikristo kuna mara ambapo tunawekewa hata miradi, tunakuwa na jambo fulani la kuweza kushughulikia, lakini tunakwepa. Tunaonekana katika kanisa, lakini wakati tunahitaji msaada fulani, wakati tunahitaji kuweza kualika wengine, tunakwepa, tunakuwa na masababu sababu. Sasa mjakazi wa Mungu akasema katika siku za mwisho Mungu hatatumia watu kama na hawa. Tukishuka kwenye nukuu nyingine ambayo inapatikana katika maandiko ya awali, Early Writings, kwenye ukurasa wake wa 63 paragrafu ya 3 inanukuliwa hivi: maisha yale yalijawa na taabu. Hapa ukisoma kwenye paragrafu ambayo inatangulia, anaongelea kuhusu Yesu. Anasema maisha yake yalijawa na taabu, huzuni na mateso, kisha akajitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Anaendelea akisema, wale ambao kwa niaba ya Kristo wanasihi roho zipatane na Mungu na ambao wanatumainia kutawala pamoja na Kristo katika utukufu, lazima watarajie kuwa washiriki wa mateso yake hapa duniani. Hakuna mahali pengine ambapo tutaweza kushiriki mateso kama Wakristo isipokuwa hapa duniani. Kama tunahitaji kuwa na taji la uzima, kuvikwa nyota, hata uweze kuwaleta watu ngapi tuseme katika kanisa kwa Kristo, lakini wewe mwenyewe usitengeneze maisha yako kujisalimisha hata katika vipindi vigumu. Kwa neema ya Bwana, wale ambao uliwaleta wataweza kuingia katika mbinguni, lakini wewe kwa sababu uliweza kukwepa ubatizo wa moto, utaonekana kwamba hauna nafasi mbinguni. Akaendelea hivi, tafadhali, hii ni nukuu ambayo inatuweka nguvu na kutuonesha namna gani inabidi tujihusishe katika kila jambo la kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu wakati ngali wakati maalum na wakati inayofaa. Tukumbuke katika kisa cha wanawali 10, kuna wale ambao walikuwa na busara, wengine ni pumbafu. Wakilinganishwa katika mtizamo mwingine, mkulima mpumbavu na mkulima mwenye busara. Tunajua kisa vizuri, mafuta yao ya wale watano ambao ni pumbafu yalikosekana, na wakati tuseme Mungu alipofika wakababaika.
Sasa wakati Yesu Kristo atakaporudi, haitakuwa njoo wakati wa kualika watu kuwaleta kwa Kristo. Haitakuwa njoo wakati wa kuweza kutoa kwa ajili ya kusogeza kazi ya Bwana mbele. Itakuwa imesha kwisha. Ndio maana wandugu wenzangu, tuweze kujihusisha katika kazi ya Bwana. Fungu letu kuu lilikuwa limesomewa katika kitabu cha Zaburi 126. Tuweze kukumbuka namna gani yule anayepanda kwa uchungu anavuna namna gani. Tutasoma mstari wa 5 na wa 6. Hapa hii Biblia inaangalia na wa 5. Zaburi 126 mstari wa 5, tutasoma pia na wa 6. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa shangwe. Hakuna hata amina. Sijui kama tumeelewa vizuri. Wanaopanda kwa machozi. Ingine Biblia inaweza kuambia kwa uchungu, kwa kufadhaika, watavuna kwa shangwe. 6, wanaokwenda kupanda mbegu wakilia watarudi kwa furaha wakichukua mavuno. Neno la Bwana. Jambo la tumaini katika maisha yetu ni kwamba haijalishi namna gani. Unajua, wakati Mkristo anaamua, hasa sisi Waadventista wa Sabato, wakati tunaamua kumfuata Kristo, kukubali ujumbe na kubatizwa, kuna vipindi ambavyo unavipitia. Kuna vipindi ambavyo vinakutishia katika safari yako ya Kikristo. Lakini tukumbuke ya kwamba wakati tunapiga hatua, kwa wale ambao hawajabatizwa, usiwe na hofu. Wewe tu vumilie hivi vitisho, ukabiliane navyo, kwa sababu kuna ahadi ya kwamba siku moja usipokata tumaini utaweza kuvuna taji la uzima. Kwa wale wa zamani, nasi pia kubatizwa si mwisho wa safari, ni mwanzo rasmi wa safari ya Kikristo. Tunapitia vipindi vikali, lakini tujipe moyo na tuweke amani mwetu katika roho zetu, tukijua kwamba Kristo hatatuachilia, na hapo mwishowe tutaweza kuvikwa taji la uzima. Wakati naelekea kwenye mwisho, tutaweza tu kuangalia mifano za mabingwa wa imani, watu ambao walipanda katika uchungu lakini wakavuna katika furaha. Wa kwanza tumwangalie katika kisa Ayubu. Alipitia vipindi vikali, alipanda mbegu zake akilia, wakati rafiki, watoto, sasa watoto walipopotea, mali, bibi yake akamkana, marafiki wengi wakakwepa, lakini hakuweza kukata tamaa. Kisa kinatuambia nyuma, baadaye vyote ambavyo alivikosa, kama ni mke mpya aliweza kuvipata, watoto aliweza kuzaa, na mali ikaweza tuseme kukua multiplier deux fois. Wa pili ni Yusufu, alikuwa kijana, alipitia changamoto kubwa, tuseme akasalitiwa na ndugu zake mpaka akapelekwa katika gereza. Lakini historia inatuonyesha kwamba alikuwa prime minister wa Misri na akaweza kusaidia tuseme nchi ambayo inaonekana ni ya kipagani, lakini akawasaidia. Na mwishowe wale ambao walimsaliti wakaweza kupewa msaada kupitia yeye. Hii ni mavuno ambayo aliweza kuyavuna. Tukumbuke hata kabla ya mavuno ambayo tunaweza kuyavuna hapa duniani, kuna mavuno ya kutusaidia katika umilele, na hiyo ni maisha ya milele. Watatu, Naomi alikuwa katika uhamisho, akapoteza bwanake, watoto wake wawili, lakini akaendelea kuvumilia. Historia inatuonyesha kwamba kupitia Rutu ambaye aliweza kujiweka mhanga, acha tu tuweke na Rutu ambaye hakukuwa tuseme mtu wa taifa la Israeli, lakini kupitia yeye tunaangalia makuu ambayo yalitendeka. Ukoo wa Kristo ukaonekana katika Ruthu. So Naomi naye alikuwa mtu wa kupanda mbegu, alikuwa na uchungu, Lakini akaweza kuvuna matunda mazuri. Wanne, Daudi. Daudi tunamjua vizuri, aliweza kuwa mchungaji, alipitia mateso, aliweza pia kudhihakiwa, alipitia vipindi vikali katika uongozi wake, lakini akaweza kujisalimisha kwa Mungu. Ndiyo maana katika Zaburi tunaangalia nyimbo zake akiimba shangwe. Na huyu naye pia aliweza kupanda katika uchungu, lakini akavuna kwa furaha. Kwa kufuata ni Eliya. Eliya tunajua aliweza kusaidiwa na Elisha. Acha niweke hao watu wawili. Elisha wakati alimwendea mama, hapo natangaza pia huyu mwanamke wa Sarepta, naye tumweke katika picha hii. Huyu Elisha wakati Eliya alipomkabidhi madaraka kuweza kuendelea kuongoza na kuwa kama nabii, alipitia kipindi kigumu. Ilikuwa ni wakati wa njaa. Tukumbuke ya kwamba Eliya aliweza kupanda na kumwachia Elisha fimbo ya kuongoza. Ilikuwa ni koti akampatia, ilikuwa inamaanisha kupeana madaraka. Sasa katika changamoto ya kutafuta chakula, ndipo huyu mjane, huyu mama mjane wa Sarepta aliweza pia naye kutokea katika historia. Lakini tujifunze kitu kikubwa, hasasa katika hizi mifano ambazo ninazitoa, tujifunze kitu kikubwa. Huyu mama alikuwa na chupa ngapi? 10. Alikuwa na chupa ngapi? Moja. Anakuwa na kamurongo. Bo. Biblia itumie murongo, lakini tutumie murongo ambao tunajua ya kupimia bunga, maharagwe na vingine. Alikuwa na kimoja kimoja, anatafuta tu kuni. Tumaini lake la mwisho linawekewa katika hivi vitu viwili, chupa ya mafuta na bakuli la unga. Lakini Elisha akamwambia, wewe mama, uende tu nisaidie kwanza na maji, lakini wakati narudi ulete tu mkate moja. Mama akasema, mwenye niko nayo murongo njoi na kachupa kamafuta, na hii nataka ipika tule na mwanangu, kisha maneno. Mtumishi wa Mungu akamwambia, usihofu, wewe tutengeneza mambo mengine, achia Bwana. Huyu mama sijui ni nguvu gani ambayo aliweza kumsukuma akaweza kwa kweli kufanya kama vile Elisha aliweza kuelekeza. Historia, Biblia inatuonyesha namna gani huyu mama, wakati tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 16, tutaangalia namna gani aliweza kupika hiyo mkate akitumia mafuta, lakini aliporudi huko kuangalia ni nini ambayo imebaki, kwanza alitosha akiwa tumaini yake inakwisha. Sasa basi tukufe tu. Lakini maandiko yanaonyesha kwamba aliweza kushangaa alipoangalia anatosha, haifanye nini? Haikwishi. Huyu ni mama alipanda kwa uchungu akiangalia mauti iko mbele, lakini akavuna nini? Kwa raha. Chakula ikukosekana wakati fasi yote katika eneo yao walikosa chakula, walikosa kinywaji. Nyumba ya huyu mama haikukosa chakula. Tunasema nini? Ni hivyo hivyo kwa Mkristo ambaye anajitoa kwa Bwana. Kama utaangalia na gaagaa, kama utaangalia na fedheheka, ndio maisha ya hapa chini ya jua si maisha tuseme rahisi, lakini wale wanaomcha Mungu kuna njia ambayo Mungu anawaandalia mkate. Kuna mahali na njia fulani ambayo Mungu anaitengeneza ili kwamba huyu mtu aingie huko, na vile ambavyo aliwaza vinatoweka vizidishwe mara na mara. Wakati naelekea kwenye ukomo, acha tu nitangaze watu wawili. Paulo alikuja nyuma, lakini acha nianzie kwa Paulo kabla Yesu. Paulo ni mtu ambaye alidhihaki, alitesa Wakristo. Lakini alipopokea ujumbe kupitia Kristo, unanitesa. Mambo ambayo alikuwa anayafanya kwa kuzana na mtukuza Mungu, ilikuwa vigumu kwake kuweza kuyaweka kando. Alikuwa ni mtu anasifiwa kwa sababu kwa komanda yake. Bo, nitolee tu mfano, ni mfano tu, mniruhusu.
Coordinator wa wajia katika district yetu ana neno ambalo anaweza kututolea kama kiongozi. Tunafanya nini? Yes sir. Sasa huyu Paulo kabla aitwe Paulo, akiwa Saulo, Kristo akamtokea akamwambia, wewe unanitesa. Na akaangalia sifa ambayo alikuwa nao katika umati wa watu, kwa sababu aliposema tosha upanga, tukumbuke watu wa Kristo waliokuwa wakimkuza Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao waliweza kuzihakiwa na Wayahudi wenzao. Lakini huyu Paulo aliweza kupanda mbegu kwa kukubali matukano. Walisema huyu ni msaliti, na kuna mara alikuwa akienda nafasi fulani, wanaangalia, ule muuaji ndio ule anafika sasa. Sasa huyu Paulo akapanda mbegu kwa kuweza kukubali matukano, mateso, kwa sababu aliwindwa na kuteseka. Na mwishowe ni katika somo hii ambayo tunajifunza robo hii ya kwanza, alisema nini? Kufa, hata kufa kwangu ni nini? Ni faida. Tusiwaze kuna kitu fulani ambaye ilimsukuma kusema hivyo. Ni kwa sababu alikuwa amepanda mbegu na kutarajia kuvuna mambo ya furaha. Wa mwisho ni huyu pila, ndio nguzo ya mambo yote ambayo tunazungumzia ni Yesu Kristo. Kisa cha Yesu Kristo tunakijua vizuri. Ni mtu ambaye kwanza alikuwa Mungu. Wa Filipi 2 inatuonyesha namna gani alijishusha, lakini kwa kupanda mbegu zake alikuwa akijua nikateseka na kutindikwa hapo msalabani, umati wa watu utaweza kumrudilia Kristo, na kupitia kafara yangu watu wengi wataokolewa milele na sifa zitamrudilia Bwana. Yesu akajisalimisha, akajitoa kwa ajili yako na mimi, akitoa hiyo mbegu katika udongo, akitumainia kwamba kisha hiyo mbegu itaweza kutoa matunda. Ndio maana wewe na mimi tuko hapa kwa sababu ya mbegu ambao pia wainjilisti walioitoa. Sasa wakati naelekea kwenye mwito, utafakari maisha yako, uangalie ni mbegu gani ambazo unazipanda. Tukumbuke unachopanda ndicho utakachofanya nini? Ukivuna. Ukaweka magugu kwenye udongo, hata udongo kuwe mzuri namna gani, miaka nenda miaka rudi, utakutana hakuna kitu. Na mbegu ambayo tunahitaji kuiweka katika mioyo yetu, kuipanda, ni neno la Bwana, matumaini ambayo tunapata katika Bwana. Sasa ni mara ngapi wewe unapanda mbegu? Wakati tunaitwa kuweza kushiriki katika miradi tofauti, kusaidia, kusapoti kazi ya Bwana, tunakwepa. Tunaangalia uchungu wa kupanda hiyo mbegu ya kujitoa, iwe ni kifedha, kiwakati, na kukwepa. Acha nizungumze na wale ambao hawajabatizwa. Je, una mbegu ya kupanda? Na mwalika mwimbaji aweze kututangazia nyimbo, na niweze pia kualika kila yeyote ambaye atasikia ndani mwake kwa kweli nina mbegu ambayo ningelipenda niweze kuipanda. Haijalishi uchungu namna gani nitasubiri, lakini nitaweza kuipanda, iwe ni katika kubadilisha maisha yangu, iwe ni kujisalimisha kwa Yesu, iwe ni kubatizwa, nitaweza kupanda hii mbegu na kutarajia kuvuna. Hao watu wataweza kusimama, tutaweza kuomba hapo mwishoni. Na yule ambaye anasema hata kubatizwa nitabatizwa, kuna wale ambao wanaweza kuwa wamerudi nyuma, anasema nami pia kuna mbegu ambayo nilikuwa nimeipuzia kuipanda, nilikuwa sijapata mwanya, ninasimama nami pia nitaweza kubatizwa. Kuna kurudi nyuma, lakini kuna kurudi tena kwa usawa. Mwimbisha nyimbo uweze kutuimbishia tu nyimbo moja, wakati namwalika Pastor Stagiaire, nadhani ameweza kupokelewa, atatusaidia kwenye maombi, ataweza kutusaidia wakati wale ambao wanasema kwa kweli ninaweza kumtumainia Bwana, nitafanya iwezekanao yote niweze kupanda mbegu, Niweze kustahimili majaribu na vitisho vya safari ya Kikristo wakati wanasimama wakubatizwa. Nasema kwa kweli, inabidi tu niambatane na mbingu kupitia ubatizo. Anaweza kusonga mbele.
Yesu aliniita, njoo, raha iko kwangu. Kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka,
Ukisikia tu roho inagonga, unasimama. Welcome, Pastor.
nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita, njoo kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita, njoo, dunia ni giza. Ukipita za nuru takukaribia. Nilikwenda kwake mara yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu.
Amina. Basi tunaweza kualika kila mmoja. Najua kupanda mbegu ya kujitoa muhanga inakuwa vigumu, lakini natumaini ya kwamba neno la Bwana haliwezi kupita bure. Mungu mwenyewe anaangalia mioyo yetu. Nitaweza kutualika tu sote tuweze kusimama na mchungaji stagiaire ataweza kutuweka mikononi mwa Bwana.
Tusimame kwa ombi. Mtakatifu, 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 uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, kwa muda wa siku 6 ikakupendeza kuweza kumuumba mwanadamu kwa mfano wako, jina lako libarikiwe. Tunakuja mbele yako, tunajitambua kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunaomba damu ya mwana wako uliyotiririka msalabani iweze kutuosha na takataka za dhambi, na zaidi ya hayo sote tuweze kuandika upya majina yetu katika kitabu cha uzima wa milele. Asante kwa sababu umenena na mtumishi wako naye amenena nasi mchana wa leo. Tumesikia umuhimu wa kupanda mbegu, kwamba kila mtu kile anachokipanda ndicho atakachokivuna. Baba, utupatie kupanda mambo ambayo yatakuwa mazuri ili tuende tukavune ufalme wa mbinguni. Baba, gusa mioyo yetu sote mchana wa leo upate kuwa mchana wa amani na mibaraka. Wale ambao walikuja ni wagonjwa wa kimwili kama vile wa kiroho, uweze kuwaponya.
Usikubali kwamba turudi jinsi tulivyokuja, bali turudi tukiwa tumeuona mkono wako na tutaweza kulihimidi jina lako. Juma hili ambalo tunakwenda kulianza, tunaleta nalo mikononi mwako. Tazama ni mwezi wa pili wa mwaka huu 2026, nao tunaomba uweze kutulinda kama vile umetulinda huu mwezi wa kwanza, ili utakapo nao tunaofika kikomo tukiwa wazima wa afya, tutalihimidi jina lako. Ujue Baba yetu na sisi wana wako, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Takia katika jina la Kristo.
Tusimame ili tuimbe wimbo wa namba 34. Nipe habari za Yesu. Tunaposimama sote, vitabu vidogo ni namba 34.
Nipe habari za Yesu 34.
Habari za Yesu. Pamoja.
Baba yetu unayekaa juu mbinguni, tulipoanza ibada hii ya mchana wa leo, tulialika uwepo wako na umekuwa nasi hadi mwisho. Jina lako lipewe Tumeenda mbali na mapenzi yako uweze kutusamehe. Lakini mashauri mbalimbali ambayo umetupatia mchana wa leo, hata kama mengine yanaweza kuwa magumu, mengine tumeshindwa kuyaelewa, lakini Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli endelee kutufundisha na tuendelee kutafakari mashauri haya yote. Kikubwa zaidi tuwezeshe kuyatia katika matendo ili tusaidie. Yesu ajapo karibuni, tuwe tayari kuingia katika ufalme wake. Kila yeyote aliyefika mahali hapa asubuhi ya leo abarikiwe na wewe. Wiki hii ambayo tunaenda kuianza leo jioni, utatuongoza, utatuelekeza, utatusaidia, utatupigania kila aina ya vita. Kwa utukufu wa jina lako, ukituleta tena hapa siku ya Sabato, tutalitukuza jina lako. Bariki mkutano huu wote, kusiwe miongoni mwetu yeyote atakayetoka hapa namna amekuja, lakini uwe na baraka na zawadi ya kipekee utakayoitolea kila mmoja wetu. Waliokuja wanalemewa na mizigo mizito, Yesu upate kuwapumzisha. Waliokuja na maswali wanaishiwa, wajua wafanye nini, tegemeo na kimbilio letu ni wewe, wasaidie wana wako. Waliokuja ni wagonjwa, kwa uwezo wa jina la Yesu watoke hapa na wamepona. Kila mtu kwa hitaji na swali lake uwe jibu. Endelea kuwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi leo na hata milele, kwa jina la Yesu, amina.